Sana leo.
Sasa vurugu za nini? Wache sasa.
Hapa kuacha mpaka uitoe bila kuichapa cha asubuhi.
Sina hela mimi.
Ah, siache ngo.
Hizi vurugu zitakuwa ni endelevu nakwambia.
Nasema hivi, bila cha asubuhi hapa leo ndani hutoki mpaka unipige cha asubuhi ndo unatoka kwenda kazini, la sivyo tutakesha humu ndani, tutafanya vurugu zote, lakini hutoki. Wewe ni mwanaume gani eh? Asubuhi hunifanyi chochote kile, yaani unaondoka kama vile gogo. Mimi sijaolewa na gogo, nimeolewa na Fogoman. Sikubali.
Hivi wewe mwanamke, hicho kichwa chako kiko full chaji kweli au ndio mpaka tukichaji kwanza? Manake haiwezekani. Mimi mumeo nataka niwahi kazini, nikafanye kazi, nikatafute pesa. Wewe uko unanizuia, unawaza tu mapenzi, eti tupige cha asubuhi. Sasa wewe cha asubuhi kitakunufaisha nini? Mpaka unanichanganya nashindwa kuongea. Sasa wewe mwanamke, hakuna cha asubuhi hapa na mimi kazini ninaenda. Haiwezekani, siwezi nikabaki humu ndani. Cha asubuhi, cha asubuhi, cha asubuhi nini? Hayo mambo ya vijana, sisi ni wazee.
Ah, kumbe wewe mwanamume unijui. Unijui mimi wewe. Unijui. Ngoja sasa, unataka uone upande wangu wa pili. Miaka yote tumeishi pamoja, hujanijua mimi ni mwanamke wa namna gani. Wewe toka miaka mingi nakwambia nipige cha asubuhi utaki. Sijui raha ya cha asubuhi. Yeah? Sijui raha ya cha asubuhi. Hivi just imagine wewe mwanaume. Wewe yani nachoka mimi.
Lione na kichwa lake kama takali. Sasa wewe mwanamke, hivi mimi asubuhi niache kukimbizana na mkojo wa asubuhi asubuhi, alafu nianze kukimbizana na wewe cha asubuhi? Yaani nikimbizana na cha asubuhi, niache kukimbizana na mkojo wa asubuhi. Hivi unajua utamu wa mkojo wa asubuhi wewe? Eh? Unajua utamu wa mkojo wa asubuhi ukienda kuumwaga chooni? Wewe acha kufananisha vitu. Yaani usinichoshe mie bwana, mimi nachoka. Mimi nataka kwenda kazini bwana. Ah, unanichosha tu hapa.
Nachoka mimi. Binchala mamake Kitumbi.
Sijakuwa mwenyeji sana kwa huku Dar, lakini nimekuja nataka kuwekeza. Hivyo natafuta kwenye kiwanja naweza nikakipata na kikawa kizuri kabisa, ili niweze kuwekeza miradi yangu. Na nimeambiwa kuna mwenye dalali mwenye mzuri sana ambaye uko kwa huku unaitwa venye unaitwa nani? Unaitwa Omari. Yes, sasa nataka tufanye kazi mie na wewe, nitafutie kiwanja chenye kitakuwa kikubwa na mahala ambako hakuna kelele za watu tuweze kuwekeza huko. Nataka nijenge bonge la kiwanda chenye kitakuwa kinaleta manufaa makubwa sana kwa hii nchi yetu ya Tanzania. Sasa tujitahidi basi. Naomba unitafutie kiwanja chenye ubora na uquality wa kujengewa hata ghorofa. Nataka niwekeze mie pesa za kutosha. Hapa pesa ndio mahala pake. Hebu nitafutie kiwanja basi. Tajiri, kuhusu kiwanja, hilo limeisha tajiri. Yaani hapa umefika. Mimi ndo dalali Omari, dalali wa huu mji yote mimi ndo dalali mkuu. Sasa kiwanja kitapatikana, ngoja niwasiliane na watu wangu kwanza wanitafutie. Najua kuna mahala kuna kiwanja kikubwa sana, ngoja kwanza nikapangalie kwanza, kama patafaa basi nitakushtua, wala usijali. Mimi ndo dalali Omari, dalali mwenye degree. Mimi hapa mwalimu wa madalali wote, hakuna dalali anayenifikia. Mimi ndo dalali mkuu. Vyenye uko unasema hivyo, hilo halina shida. Basi wewe fanya hivyo, mimi niko na haraka ujue, ninataka huu mradi uende haraka sana, hivyo jitahidi basi uniwaishie aisee, yaani nakutegemea wewe ujue. Basi fanya haraka, fanya hima, mimi niweze kupata kama iko kiwanja niweze kujenga mjengo wangu kiwanda, yani na haraka, yani nachanganyikiwa ujue, mambo mengi, muda ni mchache. Hebu jitahidi basi ufanye haraka mimi.
Hebu tulia. Malalamiko yako mengi sana kwamba haufanyi kazi yako kwa ufanisi kabisa. Sasa mimi nipo kwenye matazamio, ukizingua na kufukuza kazi, kwa sababu kazi unayofanywa yani, sijui nisemaje, nachoka mimi, mtoto wa mwenzio, nachoka mimi, nachoka mimi. Hii hospitali inahitaji huduma bora, sio bora huduma. Sawa, kuwa makini na kazi yako.
Waongo hao. Ush, mimi ni mchapakazi sana na hakuna mtu atakayeshikwa bikra ikiwa mimi bado nafanya kazi mochwari.
Wewe Kitumbi, unaongea kuhusu nini wewe? Eh?
Mimi hapa naongea kuhusu kazi yangu mzee, eti mzee, bosi, daktari mkuu. Yaani mimi hapa kule mochwari kule nikiwa kazini huwa sicheki na maiti kabisa. Yaani mimi niko busy na niko serious sana na ile kazi. Na ndio nimekuhakikishia kwamba hakuna marehemu yoyote atachukuliwa na wenye wahusika kwenda kuzikwa Ikiwa bado yuko na bikira yake, lazima wote watolewe bikira. So nini uelewi hapo mkuu? It is simple and clear kabisa. Boss, mimi niko serious na kazi. Mochwari iko mikono salama kabisa, mikono ya Kitumbi itafanya kazi vizuri. Yani mimi hapa ndio professional yangu kule mochwari kule. Kwa hiyo nafanya kazi boss. Hayo maneno chukuchuku zote hizo hawanipendi mimi. Hao wana visha vya chini chini, wanataka nifukuzwe kazi, nikose kwa kula ugali. Kweli boss, nionee huruma boss.
Sasa mimi hapo unanichanganya akili. Wewe, swala la bikra hilo swala la bikra mimi ndo silielewi. Yaani mtu amekufa alafu tena yani wewe unalala na zile maiti eh? Usiniambie wewe unazini na maiti. Yaani Mungu wangu. Hapa sasa ninachofikiria ndio kilichopo. Yaani naanza kuogopa mimi. Wewe ni kiumbe wa kawaida kweli? Eti wewe ni kiumbe wa kawaida kweli? Kusudi nikawa na ajili mizimu kwenye hospitali yangu. Mimi sitaki mizimu hapa. Wewe ni binadamu kweli?
Sasa boss, fanya chochote kile ili kuprove kama mimi ni binadamu au sio binadamu. Ukiona mimi sio binadamu, basi utanifukuza kazi, lakini mimi ni binadamu na ninajitambua kabisa kwamba naitwa Kitumbi. Yes, nafanya kazi kwenye hospitali yako na mimi ni kitengo cha mochwari. Mochwari iko mikono salama. Sasa fanya kitu kuamini ili uprove sasa kwamba mimi ni kiumbe kweli au mimi ni mzimu, kwa sababu uniamini mimi unaishi mimi ni mzimu. Hapana, mimi ni binadamu na ninaisikia maumivu. Kwa hiyo hata ukinifinya tu hapa nitajua hapa maumivu yani usijali, mimi ni binadamu boss.
Bosi, mbona kofi zito sana hilo? Ai, limeuma sana bosi wangu. Bosi, kofi limeuma sana. Lakini bosi, wewe nielewe. Mi nafanya kazi kwa ufasaha sana na ninatumia utaalamu mkubwa sana kwa sababu kule kuna tisha, kule kuna mauzauza. Oh. Alafu kama leo nyumbani usiku nimeota ndoto ya ajabu. Nimeota kama nimetembelewa na kiumbe fulani ka ajabu. Yaani hii ndoto lazima niende kwa mganga, sijui wataalamu wa nyota, sijui wa ndoto, nikaitafsiri kwa sababu nimeota ndoto ambayo sijawahi kuota katika maisha yangu. Kwa hiyo napitia wakati mgumu bosi, usinichukulie hivyo, lakini ndio hivyo. Uko hospitali, eti hospitali, uko mchwari. Mimi huwa kuna nipoza mara moja moja, napunguzia stress kwa wale maiti. Sasa sema nini bosi? Nina stress sana, hafu hili kofi limeuma sana bosi wangu. Mimi ngoja niende nikafanye kazi sasa, maana pamoto hapa.
Na ukafanya kazi kweli, sio kumbwela mbwela huko. Fanya kazi. Komaa mwanaume wewe, kaja. Hakika raha za dunia tumeumbiwa sie. Ai, mimi naitwa Molufyefu, napenda sana kutafuna pishi. Yaani mimi pishi ikija geto, ai, naitafuna kweli kweli mie. Mie Molufyofyo, Mr. Mapisi, mie Molufyofyo, Mr. Mapisi, ai, napenda kutafuna pishi mie, nazichapa, ai, nazichapa pisi mie, nazichapa, na hizi ndevu mbili zangu zinanipa blandi. Japokuwa na ushavu unene, lakini ushavu ushapondi chochote kile. Yeah, of course. Binti nimeenjoy sana leo.
Wewe, hebu acha kujizima data sawa? Hebu nipe pesa yangu mimi niondoke. Nimeshafanya kazi yangu usiku kucha, muda wa kuondoka huu. Toa sasa hapa niondoke. Acha kuimba nyimbo zako hapa. Unanikera tu. Hebu nipe sasa hapa mimi niondoke. Nina watu wengine wa kwenda kuwahudumia huko. Hauko peke yako. Nipe changu nisepe. Nilipe nisepe faster. Nipe changu nisepe mie.
Hebu wewe mwanamke acha kunichanganya bwana. Hivi wewe kwani nimeenjoy peke yangu hapo? Eti si utamu tumepata wote, alafu saizi unanidai tena hela. Ila wanawake ni magaidi nyie. Yaani nyie wanawake ni magaidi. Kweli wanawake ni magaidi sana nyie. Sijui mna nafsi gani? Sasa tumeenjoy wote, tumebiringuka wote. Then sasa hivi unanidai tena mimi pesa jamani. Hiyo sio haki. Sasa hizi mlisema 50-50. What is 50-50 here? Sasa unakuwa unaninyanyasa, hiyo sio 50-50. Do you understand? Yeah? Elewa basi, tumeenjoy yote hapa. Pesa mimi kusema kweli pesa sina, sitoi pesa.
Wewe mwanaume wewe, hivi unajisikia unachoongea? Masuala ya utamu kupata wote mimi halinihusu. Kikubwa ulinifuata pale baa, Ukasema unahitaji huduma, umezidiwa sijui na upwiru. Mimi nikasema sawa, tukakubaliana na pesa. Nikaja hapa nimefanya kazi yangu kwa ufasaha kabisa. Sasa hivi eti sina pesa. Wewe acha mazoea ya kijinga hayo, nitakufanya kitu hamna. Naitwa Irene, sijui unanijua au unanisikiaga huko.
Sasa wewe unabweka unabweka wakati unaona kabisa tumechafua mashuka hapa, eh? Nabidi nifue ya mashuka, nabidi ninunue sabuni. Sasa nitanunuaje sabuni kama nikikupa pesa? Kwa hiyo inabidi ninunue sabuni hiyo pesa. Mimi sitoi pesa, sina pesa, natakiwa ninunue sabuni hapa, sawa? Kwa hiyo understand it, mimi siwezi nikatoa pesa, sijui utanifanya nini. Irene anaisikiaga kwamba sijui Irene mkausha basi simalizie, maana nitaanza kuogopa hata mimi mwenyewe, lakini mimi siogopi wewe. Mimi sina pesa, nenda kwenu bana. Mimi inabidi ninunue sabuni hapa nifue haya mashuka. Wewe mwanamke gani wewe, umechafua mashuka yangu kwanza.
Sasa wewe nikikuchekea sana unaniona kama matako yako. Sasa ngoja kwanza nikuonyeshe show, pumbavu wewe. Sasa leo utatambua Irene ni mwanamke au mwanaume, ndio utakaposhtuka leo. Ngoja nikufanyie kitu hamna, natoa tu pesa.
Kwani nini kinaendelea kwenye geto langu? I don't understand anything because mimi asubuhi hapa nimeondoka, hakuna cha chakula kwenye kitanda wala hakuna yani mipangilio yote hii. Naona maajabu. Why? Nini tena hii? Mbona naanza kuogopa au nimekosea geto? Lakini hapana, geto langu mimi ndo hili hili, sina geto jingine. This is my ghetto, is my room, this is my bedroom. Lakini how food, hii chakula kimetoka wapi? Yani naanza kuogopa. Halafu kuna harufu ya marashi. Mimi na marashi wapi na wapi, eh? Wananichanganya tu kisaikolojia hawa sasa. Mimi sijawahi kuwa na unyunyu wala perfume wala nini. Yani wananichanganya sana. Sasa mimi nimezoea harufu ya vikwapa, leo nasikia harufu ya marashi humu ndani, halafu marashi yenyewe ya kike haya. Sasa mimi nakuvusha mademu, ndio mimi mademu sio vitu vyangu, mbona mimi nashaga mwaga tu maiti kule mochwari. Sasa hao ndo maiti zimeanza kuja geto sasa. Naanza kuwa na wasiwasi. Hao why always mimi ndo napata matatizo? Kidogo leo nifukuzwe kazi, alafu tena leo tena aishi sasa hii changamoto hii chakula nani kaweka hichi chakula, ila njaa inanibofya. Nitakitafuna mimi, nitakitafuna, uvumilivu unanishinda. Kitumbi, uvumilivu unanishinda. Vumilia kitumbi. Awe, siwezi kuvumilia njaa mimi. Alafu tajiri sasa hapa unatakiwa uweke honi na sehemu ya abiria. Yaani kama mimi nimekaa hapa pembeni, unakuwa umeniwekea honi yangu. Unajua hata mimi nina marafiki zangu wa kuwasalimia tajiri. Ah, tajiri, hebu fanyeni hivyo kwenye magari yenu. Unajua watu wetu wakiwa huko nje wanatoa tu kwenye magari, wanahisi kama tunawadharau vile. Sasa ikiwepo honi ni kubinyiza tu, wii wii, wanaitika. Oya, nitaonekana na mimi ni mtu pia. You know? Wazo zuri, but hilo wazo lako sasa litakuja kuleta effect kubwa sana because nyinyi watu weusi vyenye akili zenu zikoko kwenye kishundu, sijui mnaita, yani amfikiri vizuri, mtasababisha ajali every day and every day mtakuwa mnazika watu. Sasa ndio maana ikawekwa honi moja kwa dereva tu, kwa sababu hatutaki ajali. Yani itakuwa changamoto sana. Wewe kama mtu venye unamjua huko unampungia mkono, inakuwa yenye imetosha tayari, haina haja ya kuanza oh bui bui. A a, hakuna hiyo. Hiyo honi inapigwa na dereva vyenye napo imetakiwa kupigwa, sio kila sehemu. A a, hapana, inatakiwa ustaarabu aisee. Umesikia kijana wangu? Eti kijana, wewe ni dalali tu Omari. Sasa tufike kwenye kiwanja huko, manake venye naona tunazidi kwenda hatufiki. Kuna umbali kiasi gani? Ah, tajiri, hapa wewe ni kusnake snake snake then una pass left, so tutakuwa tumefika hivyo. Hey, what are you talking about? Ah, tajiri, hivi hii harufu ya marashi imetoka wapi tajiri? Mimi sijaelewa. Kuna harufu fulani ya marashi ilitokea hapa, yaani nikaishi kama nipo kwenye pepo la mapenzi, yaani nikaishi kama nipo kwenye mahaba mazito tajiri. Yaani sijaelewa, au ndo gari automatically passed by, eh? Na mimi mwenyewe sijaelewa. Afu ujue ni kama vile masiala, lakini sasa venye hii harufu imetokea, haya marashi ni kama vile Sijui kwani mwanamke yani kama vile alikuwepo mwanamke humu ndani, alafu ni kitendo cha sekunde kadhaa tu imepotea tena. Sasa sijui naanza kuwa na mashaka mimi.
Daktari, wewe umeoa? Wewe umeoa daktari? Make yalionikuta huko nashindwa hata simulia. Daktari, dunia inatisha hii wewe. Acha tu, wewe tulia. Umeoa?
Sasa wewe ni mgonjwa au ni mtu mzima? Kwa sababu mimi toka mwanzo sijakuelewa. Unaniuliza habari za kuoa. Sasa mimi kuoa kuna kuhusu nini wewe mgonjwa? Kwamba ndoa za moto au? Usinitishie. Kwanza mimi ni daktari, sijaoa mpaka sasa. Sina mke. Au na dada yako nataka unipe dada yako. Lakini kukugojoka makofi. Huyu dada yako naye anaweza kama we dada gani wa ajabu. Sasa sikia kijana, sikia, mimi ni daktari na sijaoa.
Nilijua tu daktari na kuoa wapi na wapi. Daktari hawezi kuoa bwana. Nyinyi ni malaya sana. Madaktari anakuwa malaya sana. Hakuna daktari anaweza kuoa bwana.
Haliyuyo, haliyuyo, haliyuyo mwana Vesu, haliyuyo. Ah. Haliyuyo, haliyuyo. Ah, haliyuyo mwana Vesu, haliyuyo. Wewe mwalufyofyo mwanangu. Aya, wewe mwalufyofyo. Umeniumiza sana mimi baba yako. Jamani. Haliyuyo, haliyuyo. Ah, haliyuyo mwana Vesu, haliyuyo. Ah, wai mwalufyofyo. Unapigwaje na mwanamke? Ah, it is a tough case. Kesi ngumu sana. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya mwana Yesu, haleluya. Lakini huyu kijana wangu mshenzi sana huyu. Mkijana gani wa hovyo hivi? Ati kapigwa na mwanamke, asa akipona mimi ninayo. Ingia, mlango uko wazi huo. Kumbe ni best yake na Mwalufyofyo. Karibu sana Kitumbi. Karibu sana nyumbani.
Sasa baba yake na Mwalufyofyo, mimi nilikuwa napita hapa. Sasa mimi nilikuwa napita naelekea kazini kwangu huko kwenye hospitali. Kazi yangu mimi ni ya mochwari. Sasa nikasema ngoja nimsalimie rafiki yangu Mwalufyofyo. So I'm here kwa ajili ya kumsalimia Mwalufyofyo. Where is Mwalufyofyo boy? My friend. Where is my friend?
Sasa wewe Kitumbi, mbona kama unasumbua sasa? Hebu ngoja kwanza. Nyinyi ni marafiki. Sasa huo urafiki wenu ni wa namna gani? Kwa sababu haiwezekani yani wewe usiwe na taarifa kuhusu rafiki yako kwamba yupo kituoni, rafiki yako yupo hospitali, sijui alipigwa makofi na mwanamke. Ni historia ya kusikitisha sana. Yaani kijana kapigwa na mwanamke. Just imagine unapigwa na mkeo. Sasa mimi hapa namfuata huyo nani? Best friend, you know our friend. Yani nachoka mie. I said baba mkwe mie nachoka. Nachoka mie, sijui nifanyeje yani. Haya mambo haya. Wani wanachukulia easy sana. Sasa mtu unaamua, yani unapigwa na mwanamke.
Sasa mzee wangu, mbona kama vile unabobwaja sasa eh? Yaani mambo mengine unayozungumza hata hayaendani na mada yetu. Yaani sasa kuelewa sasa mimi kama ulivyoniambia hapo awali kwamba my friend is going to the hospital because amepigwa na mkewe. Sasa mke hajaoa yule. Kumbuka hajaoa, so atakuwa akapigwa na madanga zake huko kisha kujulumpesha. Sasa mimi naenda huko hospitali nikamtizame, lakini sasa wewe hapo ukiwa kama baba yake, why hujaenda? Mimi ndo najiuliza, why hujaenda kumtazama huko hospitali? Au wewe huna uchungu na mwanao? You know, hospitali sio sehemu sahihi, mnaweza mkawa mnaendelea na chai, then mimi nikanywa supu baadaye. So this is life, you know.
We mtoto weye, labda kinabwabwaja kiuno chako, lakini sio mimi. Mimi si bwabwaji, mshenzi wa tabia wewe. Hebu kwenda huko. Vitoto vya 2000 bwana ni visumbufu sana. Kwenda, nimekuchoka hapa, unanikera.
Mzee wangu basi sasa unanitukana matusi mengi sana mzee wangu, navumilia ujue. Mimi mwenyewe mdomo wangu unatema cheche. Nikiropoka hapa utanichukia mzee. Mimi nashepa bwana. Mzee, kwa hali ya kuonana mzee, ngoja nikamuone rafiki yangu, lakini sio shwari. Hebu ukamuone mwanao au
Au basi kusudi nikaongea hapa nikaonekana mimi mkorofi. Lakini mi basi. Tajiri Gringo, nadhani unajionea mwenyewe. Kiwanja kiko katika hali ya ubora kabisa na kikubwa kwelikweli. Hapa ushindwe wewe bosi. Hapa utajenga kiwanda, utajenga mabohari, kila kitu utajenga hapa. Yaani wewe hapa ni utajiri wako. Mimi ndio dalali Omar, dalali wa jiji hapa. Mimi ndio mkurugenzi wa madalali, yaani mimi ndio tofu wa madalali. Yaani hapo umefika bosi. Hapa tayari umepata kiwanja, utajenga unachokitaka na mafanikio juu. Kikubwa ni malipo tu ndio yaliyobaki. Unaona kilivyo kikubwa tajiri.
That's English
Tumefika kwenye kiwanja boss. You know, natamani kuimba hadi song. Tumefika kwenye kiwanja tajiri. Sema neno. Aise dalali, unaongea sana vyenye mpaka unakuja unaboa. Sasa mimi sitaki maneno mengi, mimi nataka biashara. Kwa hiyo hapa mimi nimepapenda sana, panafaa kwa ajili ya kuwekeza viwanda kwa sababu kiko mbali na mazingira ya watu. So how much malipo yanakaje kaje hapa? Nataka kulipia mimi, after then mimi nianze kazi zangu. Nataka kujenga haraka sana hapa, niwekeze miradi yangu. So unajua pesa makaratasi ikizidi kukaa inapotea hivyo. So nahitaji sana sana, yani na haraka kijana, fanya haraka au nikutanishe na bosi kabisa. No, hapana tajiri. Hapa bosi hahusishwi. Hapa ni mimi na wewe tunamalizana biashara. Ujue, stop, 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 dalali, stop please. Manake ukianza kuongea wewe humalizagi. Sasa twende zetu mjini, mimi nikakufanyia malipo kwenye account number ya benki. So tukamalizane huko. Baada ya hapo nianze kazi hapa kesho kutwa. Manake nina majukumu mengi sana. Sasa wewe unavyoanza kunichanganyia zako mada, tutavurugana sana. Manake wewe unaongea, yani you talk so, you talk so. Please tuondoke bwana. Unaongea sana. Mimi nimekipenda kiwanja, nitakuja kukilipia. Sawa tajiri? Eti tajiri tena, wewe ni dalali tu, ushenzi nini? Kulikoni? Nini kimekushibu rafiki yangu aisee?
Yaliyonikuta mimi hayajanikuta mavitu yoyote yale, lakini mimi niko huko hospitali, niko na buni new fashion ya hiki kichwa. Si unakiona hiki kichwa rafiki yangu, yaani hiki kichwa kinataka fashion mpya. So nipo hapa na bwinu.
Aishe, Mwalufyofyo wewe ni muongo sana. Sasa hiyo new fashion ya iko kichwa fashion gani ya bandeji? Eh? Unaniona mjinga eh? Sasa mimi nakwambia hivi, mimi najua uliyakanyaga. Umeadabanga huko kwa mademu, utakuwa unataka kuwatapeli kwa sababu wewe unapenda sana zinaa. Wewe ni mpenda zinaa Mwalufyofyo. Nakujua vizuri. Wewe ni my best friend. You are my bibi. Rafiki yangu chunga domo lako. Me is you are not your bibi. Mimi sio bibi yako, sawa? Hiyo ni maisha vizuri sana. Usinione wakuja mie. Mie hapa mjini mwenyeji kabisa. Sasa sikia, ni kweli nilikuwa na demu mmoja. Nimeichapa usiku. Sasa asubuhi eti anataka kuondoka, anasema sijui nauli na malipo yake. Sasa utamu tumeupata wote. Hao mimi nitoe pesa, basi na yeye atoe pesa, tupeane pesa. Sasa au mimi haiwezekani, mimi iliniuma sana ile kauli. Eti nipe changu nishepe, nilipe nishepe faster, nimlipe nishepe faster ya nyoko. Mimi mwenyewe inabidi nifue mashuka. You know, if you don't know you have to know. Sasa mimi sina lawama hapo kwa sababu mimi kila siku huwa nakwambia kwamba Mwalufyofyo usiendekeze zinaa, zinaa ni mbaya, itakuja kukuponza. You see, umeshaumia kichwa. Sasa sijui kama akili yako iko sawa kweli. Eti manywele boy. Wewe ni manywele, Mwalufyofyo tunakuita tu. Sasa shikia Mwalufyofyo. Unajua nini? Mimi nitaenda kutangazia mtaani kwamba Mwalufyofyo apigwa na demu mpaka amegojoka shingo. Shingo imegojoka hiyo. Shingo imegojoka. Sasa hivi hakuna kugeuka kuangalia makalio. Makalio niachie mimi. Mimi nitazumwa makalio. Nitakuwa naangalia makalio peke yangu. Don't. Wewe uruhusiwi kuangalia makalio, sawa? Yeah, you know, if you know though. Kiingereza mbona mimi kinanishinda ishe au umeniloga? Wewe ni mchawi eti?
Wewe hapo umejiloga mwenyewe. Sasa sikia kitumbi. Ukinitangazia kwamba mimi nimepigwa na demu mpaka nimegojoka shingo, na mimi nitaenda kuwatangazia kwamba wewe huwa unaizagamua maiti, huwa unaizagamua maiti kisha upate utajiri, ulienda kwa mganga. Alafu sasa tuwe shiriaji kidogo. Wewe hapo yule mganga kukudanganya kweli, kwa sababu toka uende kwa mganga mpaka leo hii imepita miezi kadhaa, unazagamua tu maiti. Ah, ila imagine. Sijui nisemaje, na kuonea huruma, unalala na maiti zinanuka. Yaani sasa sijui sikuone hata ukibadilika, uko vile vile, kashuti ndio wako wako ka counter shoot unarudia kila siku.
Alafu au basi kushudu kaanza kulia na kujua wewe.
Jua rafiki yangu, siku hizi unanitenga sana yani. Yaani unaniweka mbali na mambo yako. Eh? Kama vile mimi sio mzee mwenzako. Eh? Kama vile mimi sio dalali mwenzako. Yaani unanitenga sana mwenzako. Yaani inaniuma kinoma. Au mwenzangu umepata michongo mikubwa huko unaniona kama mimi sifai tena, eh? Mimi ni rafiki yako, kumbuka. Mimi ni rafiki yako. Kumbuka hilo. Sisi ni marafiki wa muda mrefu sana, lakini sasa hivi kama hivi nakuona leo weekend tu. Eti weekend ni vibweka tu tunaonekana kweli. Yaani mimi inaniuma rafiki yangu. Vipi kwani kuna mchongo gani nipe? Eti Dalali Omar, nipe mwenzio. Huyo ni hapa sina michongo siku hizi, napauka, ndevu zinazidi kuwa mbaya, yani naisha kabisa. Boyoni bwana. Yaani sasa wewe Boyoni, hivi unadhani mimi kweli wako kutenga wewe? Mimi na wewe sio wa kutengana. Tumesaidiana katika mambo mengi sana. Sasa sikia, kuna mchongo nilipata, kuna mzungu mmoja alikuwa anahitaji eneo kubwa sana. Sasa nimekuwa naye busy kwa wiki zima. Alafu sasa nimempiga pakubwa sana, nimempeleka uwanja, yani uwanja amefika amepagawa, kumbe ni bahari mwanangu, maji yalikuwa yamehama pale. Maji yalikuwa yamehama pale, nikampiga. Nimekula milioni 57 hivi, yani sielewi. Nawaza sijui nitamkwepaje dalali. Yani nimechanganyikiwa. Yani hapa nina pesa ndefu kinoma, sijui tuhame mji eti. Tuhame mji eti. Yani natamani kuhama mji, lakini ndio hivyo, michongo mingi iko hapa. Sasa sijui nafanyeje. Unajua nimempiga vibaya sana, sijui ataniloga. Inabidi niende kwa mganga nikajikinge. Lazima niende kwa mganga ise. Yule jamaa atanifanya kitu hamna. Hii tunaita very very important person. Yeah. Omar, wewe ni mtu muhimu sana ise. Unajua nini? Yaani mimi hapa mwenzio nilikuwa sielewi, maisha yalikuwa yameshani sota mie. Nilikuwa naweza kwenda kuchoma mikaa, nilikuwa nimeshammiss best naso kwamba oya, bora nirudi zangu kijijini ukaendelea kuchoma mkaa wa enzi. Sasa nilikuwa nawaza kwenda kuchoma mikaa huko, lakini sasa kama una nini, inabidi tuende kwa mganga tukajizindike, yani tukajilinde. Kujilinda sio dhambi, tukajilinde, atatuloga. Atatuloga. Na mimi hapo lazima utanipa kidogo. Unajua sisi ni mabest friend forever. BFF hapa, lazima hiyo pesa na mimi nifaidi. You know, if you don't know you have to know. Okay, tukimaliza kula hapa basi twende kwa mganga ese. Mimi nataka kujilinda kusudi nikalogwa bure au nikafanywa kitu hamuna. Lazima nijilinde rafiki yangu. Tutaenda kwa mganga, baada hapo tutakuwa free na pesa hizi. Tuna kibunda kizito sana rafiki.
Mambo.
Sasa mwanangu wewe Kitumbi, wewe unanionaje mimi eh? Unaniona mimi yani unanibusu mimi? Yaani sijakuelewa hapo. Kwa nini umefanya hivyo? Eh? Au unaniona kama mwanamke mimi? Sijakuelewa muda mrefu sana unaniangalia kwa kunitamani, mara ulegeze jicho eh? Mimi unanionaje? Sasa Mwalififi ndugu yangu, mimi mwenyewe sielewi kwa sababu hapa mimi nilikuwa nimemwona mwanamke mrembo sana alikuwa mbele yangu, alafu akawa yani sijaelewa, ndo nilikuwa kama nataka nimbushe, ni kifupi nilikuwa nimezama kwake. Sasa sijaelewa mazingira yamebadilikaje, kwa sababu mimi na wewe tuko hapa muda wote, lakini sijui nilihamishwa ulimwengu. Yani mimi sasa hivi natokewa na mambo ya ajabu. Alafu sikukwambia rafiki yangu, juzi nimetoka kazini naingia nyumbani, nafika nyumbani kumetandikwa vizuri, alafu nakuta kuna chakula na maji pale kitandani kimewekwa. Sasa sikuelewa nani kaweka, lakini nilikula hivyo hivyo, nilikuwa na ubao nilikula. Sasa sielewi, sijui mimi sijui natokea na mambo gani au kisha kulala na maiti. Napitia magumu mie, napitia magumu rafiki yangu Mwalififi, nisaidie. Mimi sielewi mwenyewe, sijui natokea na manini haya. Sasa mambo ya ajabu sana. Sasa Kitumbi, hayo ndo malipo. Malipo ni hapa hapa duniani. Unaona? Wewe unalala na maiti, just imagine. Unalala na maiti, maiti zenyewe hujui zilikufa kwa sababu gani. Wewe unazizagamua. Yaani hiyo fimbo yako ila wewe kijana, au ndo unamiliki fimbo ya Musa wewe? Na kushtukia sasa. Sasa sikia, Wewe hapo sijui urudi kwa mganga wako, huenda ni uchawi wa mganga ulikosea masharti ndio yanakutokea mambo ya ajabu ajabu. Sasa rudi kwa mganga ukaombe ushauri, umuulize kuna mahala umekosea. Kama umekosea urekebishe, kama masharti yamekushinda basi ulikuwa mtu mwema sana. Ah, wewe ulikuwa mtu mwema. Wewe mimi nitabadilisha nyimbo, nitasema ulikuwa mtu mbadi sana, ulishakamua maiti wewe, yani wewe mwarufyofyo. Mimi nitakuwa mpambe kwenye kifo chako ukiwa unaenda kushikwa, nitakubadilishia remix.
Yaani wewe Mwalufyefye ni miyeyusho sana. Sasa mimi nimekuja kukuona hapa hospitali, lakini wewe maneno unaonipa sasa da yanakatisha tamaa. Sawa, mimi naondoka na nitaenda kuongea na mganga wangu nijue tatizo liko wapi, kwa sababu ninayopitia mimi ni magumu sana. Mimi ni kijana mdogo, lakini sasa naanza hadi kuzeeka. You see me? Naanza kukunjamana shule wakati mimi ni handsome. I'm so handsome boy. You see me?
Hebu acha kujifariji ujinga. Handsome gani mwenye kipara eh? You not handsome. Me I'm handsome. Sawa. Hebu nenda katatue matatizo yako. Handsome boy hapa nabaki hospitali, si nina ndevu mbili, nywele nimeufuga eh? Kama black American fulani hivi, you see me? Yeah, me I'm handsome and you are not handsome. Sawa, mimi ndo handsome boy. Hebu nenda katatue matatizo yako bwana. Ah, mi ninavyozidi kukuona hapa naona kama sitapona. Kusudi ukanipeleka mochwari na wewe ukanitafuna na kushtukia. Wewe unataka unipeleke mochwari ili na mimi unitafune kiboga wewe. Unataka unitafune kitoa tope. Naijua hiyo. Mimi sijui ng'o. Nenda katatue matatizo yako huko bwana. Ah, wewe rafiki yangu wewe unanichosha.
Sasa Mwalufyofyo, ya nini unifiche na kunizunguka wakati hapa wewe akili zako zote unawaza kwamba mama yako akikuletea ugali na mimi nitagongea. Sasa mimi nitagongea chakula cha wagonjwa eh? Siwezi kufanya hivyo. Wewe niambie tu unaendaga, mama yangu karibu anafika na chakula hapa, nataka nile mwenyewe. Sio kama unaniambia niende kwenye kutatua matatizo yangu. Wewe nia yako ule wa ugali sijui wali peke yako. Unaishi mimi nitakula chakula cha wagonjwa? Ah, mimi silagi chakula cha wagonjwa, mimi nakula wagonjwa. You know me? Me, I'm very professional worker in this hospital. Nafanya kazi mochwari huko. So wananiheshimu sana, bila mimi zingekuwa zinaosha tu maiti kwenye wodini huko, eti kwenye wodini sijui wanaitaga hivi, mimi sijui, mi kazi yangu kukaa na maiti tu kule. Sasa sikia, mimi sipo kwa ajili ya kula chakula chako. Acha uchoyo Mwalufyofyo, acha uchoyo. Ah, nenda huko, lakini punguza uchoyo rafiki yangu, uchoyo mbaya.
Kitumbi bwana akajua shitamshoma mchezo wake, eti kamekaa kameng'ang'ania hapa, wakati nia yake mama yangu alete ugali ili na yeye ale. Sasa nimemshtukia, nimemfukuza. Yes, mama yangu akileta ugali na kula wote peke yangu haiwezekani. Anapiga matonge makubwa sana yule mshenzi, pumbavu kweli. Mimi siwezi kula na yeye. Kwanza mimi mgonjwa, vyakula vyangu saizi ni special. Ha? Urojo urojo fulani, Royco mchuzi mix ndio vitu vyangu kwa sasa. Lazima ninenepe. Baada ya kutoka hapa kama kawaida, naendelea na mapenzi. Mademu kwa kwenda mbele, alafu pesa sina, si wapi, wakinigojoa shingo fresh tu, lakini mimi siwezi kukaa na upwiru. Upwiru sio vitu vyangu, haiwezekani kabisa. Sasa ngoja nimsubiri mama aje na ugali.